Tukisonga mbele ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio Raila Amolo Odinga amesema kuwa jopo la uteuzi la wanachama saba lililoteuliwa na Rais William Ruto halipaswi kufanyisha mahojiano yoyote ya kuwachagua makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Odinga ambaye alikuwa akiongoza shughuli ya kuwasajili wanachama wa chama cha ODM katika eneo la Kamukunji, kaunti ya Nairobi, amesema kuwa bunge linatarajiwa kujadili ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo kuhusu mfumo wa jopo hilo kabla ya mahojiano yoyote kufanywa. Haya yanajiri huku kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa wakiishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kukosa kutimiza ahadi walizotoa kwa wapiga kura wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka uliopita.
03.
Kaunti ya Nairobi ndio eneo la 15 ambalo kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga amezuru tangu kuzinduliwa kwa shughuli ya kuwasajili wanachama wapya wa chama hicho. Chama hicho kilikita kambi katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji. Hapa ndipo kinara huyo wa chama cha ODM alizungumzia tena ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo ambayo kwa sasa imewasilishwa bungeni.
Wakakubaliana kwanza walikubali ya kwamba mambo ya sava itafunguliwa. Itafunguliwa. Sawa sawa. Hiyo ripoti ikipita kwa bunge wiki ijayo watafungua sava.
Odinga alitoa wito kwa wabunge wa chama hicho kuhakikisha kuwa wanapitisha mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti ya kamati hiyo iliyoongozwa na Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka, haswa masuala yanayohusiana na uongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Pili, walikubaliana ya kwamba mambo ya kuunda upya ya tume ya uchaguzi mpaka tushirikishwe, mpaka tukubaliane na majina yote. Sawa sawa.
Viongozi walioandamana na kiongozi huyo wa muungano wa Azimio walikashifu serikali kuhusiana na kuongezeka viwango vya ushuru na gharama ya maisha nchini.
Therefore, join us. I ask you to join us in a crusade to change this country's very tough history, terrible mistakes. We want to change it for good.
2027, this God of second chances is giving us a second chance. Now we have one mission, kuhakikisha we don't make the same mistake again.
Shughuli hiyo ya usajili wa wanachama itakamilika na kupisha uchaguzi wa mashinani mwezi Machi kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi wa kitaifa wa chama hicho hapo baadaye. Abdiaziz Hashim, Darubini.